Praise the Lord. Chumvi si ya kila moja, lakini Yesu aliambia nyinyi wanafunzi, nyinyi nimemfanya kuwa chumvi ya dunia. Praise the Lord. You are righteous. Mumekuwa wenye haki, munaweza nisimamia, munaweza ashiria kitu tofauti na kile kiko katika duniani. Bwana wetu apewe sifa. So na ndiposa nikaangalia nikagundua ya kwamba a righteous, mtu ambao ni mwenye haki, anaweza leta tofauti, kwa sababu chumvi ni kuleta utofauti, ni kuleta kitu ambacho kina utofauti. I remember kuna mahali tulienda maombi, na nikapewa nafasi, nikaambiwa sasa mchungaji tuongoze intercessory kidogo. Ilikuwa ya dakika, nikaambiwa that minute tuwe tumeomba, tuwe tumehubiri na tuwe tumeiba that minute. Praise the Lord. So nikachukua nafasi nikaongoza maombi that minute. Ile that minute ya kuiba, kuhubiri, nikaichukua yote. Mchungaji mmoja akasema pale, akasema wewe yafaa uwe ukituongoza intercessory. Praise the Lord. Kwa sababu kile kilichokuwa kinafanya waseme that minute tuchukue kila kitu ni kwa sababu haikuwa, wakati tumekuwa tukifanya haina ladha. Praise the Lord. Kitu chochote kikiwa na ladha kitatamaniwa. Ukikula kitu kilicho na ladha, hata upewe sahani moja utahitija ya pili. Praise the Lord. Sisi ndio chumvi ya dunia. So tunastahili tukisimama tunaweka kitu ladha na watu wanapenda hata kana kwamba hakuwa nakipenda. Praise the Lord.